Ngoja ni Mutu kama mimi sikuhesabika, alinitoa nyuma nyuma kanifikisha hapa. Watu kama sisi hatukuhesabika, alitutoa nyuma nyuma akatufikisha hapa.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Bwana, vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Benety Media, mtangazaji wako siku leo niite Jeffrey JK, nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Zege. Leo kwenye skrini yako ya Benety Media na kusogezea mmoja kati ya madada ambao kidogo inaomba upate muda ili umtambue kiundani zaidi. Na imani hapa ni Benety Media, burudani zinaendelea. Kama ni mara yako ya kwanza kisha subscribe, like na comment ili mmoja kati ya family members wa Benety Media. Dada, habari za leo?
Salama.
Mambo unasemaje?
Shukuru Mungu.
Aisee, umependeza mwenyewe.
Asante.
Wow. Wewe mzuri kweli.
Asante sana.
Unavutia. Okay, basi wewe ningetamani nianze na jina lako, maana watazamaji wa Benety Media wangetamani kukutambua kwa namna moja ama nyingine.
Mimi naitwa Martha Sony. Ndio majina yangu.
Martha Majina.
Ndio.
Labda Martha Sony, hilo ndio jina ambalo ulipewa na wazazi ama ni jina ambalo umelipata kutokana na ustaa wako ambao unaufanya nje ya maisha yako ya kawaida?
Hapana, hilo ni jina la wazazi kabisa. La wazazi wangu, ndio.
Na la wazazi. Labda Martha Sony kwenye maisha yake ya kawaida huwa anashughulika na mambo gani? Namaanisha kwenye yale maisha yako ya kawaida ya nyumbani kabisa.
Kama biashara,
Yeah, like kitu kama hicho.
mimi nauza begi, nauza ndala, ndo maisha ambayo naishi. Ila kwa sasa hivi kipato kimeyumba lakini kidogo.
Labda ili mtu akuinue kwenye hiyo biashara yako ya ndala, viatu, kitu kama hicho, inatakiwa aanze na kiasi gani hivi?
Hata 50,000 inaweza kakizi.
50,000 na kitu.
Ndio.
Kweli? Hata nikitoa 50,000 muda huu hapa viatu vitaingia?
Vinaingia.
Na faida yake inakuwa kama kiasi gani? Maana siwezi kufanya kitu ambacho faida yake naona ni ndogo.
Huwa ina faida kutokana na kwanza viksi nauli imepanda, ndo kuna changamoto kubwa, ila kabla ilikuwa vizuri kwa sababu tukapata 2,000 za juu mara 3,000. Ilikuwa na kizi kabisa. Kama hivyo.
Unajua mimi huwa napenda sana wanawake ambao ni wachakarikaji, ambao wanajua kuipambania pesa yao, wanajua kutafuta pesa yao, nje na wale ambao wanategemea bwanangu yupo, kila kitu kipo kwa ajili yake. Hongera sana kwa jitihada zako.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante.
Okay, ningetamani kujua Martha, labda upo kwenye mahusiano, labda upo kwenye ndoa.
Sipo kwenye ndoa na sipo kwenye mahusiano.
Why kwa umri wako upo kwenye mahusiano, upo kwenye ndoa, upo wapi sasa kama upo kwenye hivi vitengo viwili?
Nipo kwenye kujitafuta.
Kwenye kujitafuta. Unapozungumzia kujitafuta, ina maana wote wanaojitafuta wapo kwenye mahusiano wala wapo kwenye ndoa.
Sijaelewa.
Unaposema kwamba unajitafuta, unamaanisha kwamba kama unajitafuta huwezi kuwa na mahusiano, si ndio maana yake?
Ya, kuna mambo muhimu mtu ukiingia kwenye mahusiano waga inampa mtu kama kuchanganyikiwa fulani. Kwa hiyo nimeona kwamba katika hili bora kwanza nikae kando na hilo swala, nipambane kwanza na swala ambalo niko nalo kwanza sasa hivi.
Ukae kando na hilo. Labda hujawahi kuwa kwenye mahusiano kabla ya leo.
Niliwahi kuwa.
Ikawaje? Labda tamani unajua tena mambo yetu.
Hamna, kuna vile hatukuendana tu, yani kuna vitu vilitokea, kwa hiyo ikabidi niahirishe.
Sasa unajuaje mtu amkuendana na pindi mpo kwenye mahusiano? Ina hii kama it makes sense hivi.
Yaani kuna vitu havikukaa vizuri. Ya, kuna umbali ambao ulitokea, kwa hiyo mambo yakawa yameyumba.
Kama ameyumba. Okay, tuachane na hayo maswala maana inaonekana Martha bado ni mtu ambaye anapambania maisha yake. Nime appreciate, nimekubaliana na maisha yako. Hayo ambayo unayaishi ni maisha mazuri. Pambana kuipambania dream yako. Niende kwenye pointi ambayo imemfanya Martha awe siku ya leo hapa. Nianze kuzungumzia muziki ambao anaofanya Martha. Licha kwamba watazamaji wa Benety Media walikuwa hawajalielewa hili, ningetamani uanze kuambia lolote kuhusiana na kazi yako ya muziki. Nini ambacho kinasababisha au nini ambacho kinachelewesha, nini ambacho kinasababisha promotion zisiwepo, kazi, kitu kama hicho.
Kama kazi niseme kuhusiana kwanza na uimbaji ni kitu ambacho nakipenda. Na kuingia kimziki zaidi Ilikuwa ni future yangu mojawapo ya kwamba niwe mwimbaji. Ila unajua mtu aweza kukurupuka kuingia tu direct, kuna vile vipengele ambavyo unatakiwa kuvipitia ili uingie kwenye lengo. Kwa nimeamua kama sasa hivi nianze mziki.
Umeamua mwanze muziki. Labda kuna watu hawajaelewa, maana wengine bado wanaona sura ngeni. Unafanya muziki wa namna gani?
Mimi naimba gospel. Naimba gospel ndo ambao naimba.
Kwa unawaelimisha watu kupitia nyimbo za Injili.
Yeah.
Una kipi cha kuambia watu ambao wapo kinyume? Namaanisha unaimba kwa sababu ya kuwatoa watu walipo ili wamuelekee Yesu. Sasa unawaambia nini wale ambao bado wapo kule ambapo unataka uwatoe?
Wale watu mimi nawaambia tu, aha, unajua kila mtu waga na muda wake. Kwa sababu siwezi nikasema mimi nimeokoka leo nilazimishe wengine waokoke leo. Hapana. Kila mtu ana muda wake, niseme tu wasubirie muda wao utafika. Utawaleta tu kwa Yesu.
Utawaleta tu kwa
Muda rasmi yani.
Yesu.
Yeah.
Labda historia yako ya muziki hadi ufike kuwa mwana gospel ilikuwaje kuwaje? Tunahitaji muda mdogo wa kueleza hili.
Historia yangu ya muziki. Kwanza nilianza kwenye bendi na kwenye praise kanisani. Nilivyokuwa nikaona kwamba kukatokea management. Akataka kunisapoti kuhusiana na uimbaji, alipenda nilivyokuwa naimba. Ikabidi animeneji. Nikawa nimeandaa naye nyimbo mbili. Lakini ukatokea emergency na yeye unajua tu huko ndo hivyo. Mara nakwambia hivi na hivi na hivi vikayumba. Ila sikukata tamaa kwenye safari yangu ya muziki. Niliendelea kupambana, angalau naenda kwenye makundi hivyo naimba. Ila huku najua kwamba mimi nitaingia tu studio. Na malengo yangu sio kuishia kwenye kwaya tu. Nataka mimi nisikike ulimwenguni. Kwa hiyo niliamua kujitafuta. Unajua yani mtu unaanza kutafuta connection, angalau namshirikisha na Mungu. Nikasema Mungu nisaidie na mimi nipate management au nipate msimamizi. Japokuwa itakuwepo lakini niwe na njia tu, nione kwamba njia ndio hii hapa na wewe usikike. Kwa hiyo nikaamua nijisimamie, naingia studio na mambo mengine kama hivyo.
Kwa kifupi, huna management
Kwa sasa hivi sina management.
na uko kwenye process ya kutafuta management.
Yeah.
Basi mimi na watazamaji wa Benety Media tutatoa nafasi kwa ajili ya kusikiliza ambacho unacho. Labda pengine kuna watu ambao wanaweza kuvutiwa na muziki ambao unaofanya, kuna watu ambao wanaweza kukusupport baada ya kusikia muziki ambao unaofanya. Mimi nitatoa nafasi hiyo kwa ajili ya kutupigia kanyimbo fulani hivi kwa ajili ya kutuelimisha pia, maana ni nyimbo ambazo zinatuelimisha. Mic yako hapa.
Ngoja ni mtu kama mimi sikuhesabika, alinitoa nyuma nyuma kanifikisha hapa. Watu kama sisi hatukuhesabika, alitutoa nyuma nyuma akatufikisha hapa.
Naamini umeenjoy mtazamaji wa Benety Media. Kama umevutiwa na sauti ya Bimdada ikishondosha comment kwamba unamkubali, na kama hajakuvutia vile vile dondosha comment. Comment zote tunasoma na Benety Media. Ningetamani kujua ni utofauti gani ambao umekuja nao ambao wana gospel hapa kwetu hawana.
Kwa tofauti kakaangu, labda melody, kwa sababu kila mtu ana melody yake. Kwa mimi naweza kusema nina melody tofauti na wengine. Pia nina shauku kubwa ya kufanya kwamba niwe natoa kazi bila kusubiria kwamba ichukue muda sana. Hapana. Nataka nikitoa kazi, kazi nyingine iwe ishakuwa mezani jinsi mashabiki zangu watakavyotaka.
Kwa unahisi ukiwa unatoa kazi baada ya kazi ndo utakuwa ni utofauti ambao watu wengine hawana, au wana muziki au wana gospel wengine wa hapa kwetu hawana?
Inatokeaga. Inatokeaga kwa sababu unajua machangamoto ni mingi. Kuna mtu anaweza katoa leo ikapita tena miezi 5, mara tena nazima, mara tena naamka. Ila mimi shauku yangu kubwa ni kutoa ziwe nafatana yani.
By the way, ndoto yako kubwa kwenye muziki ni kuja kufanya kitu gani? Au ndoto yako kubwa kwenye muziki ni kuja kufanya kazi na nani labda?
Ndoto yangu kubwa, kwanza ndoto kubwa ni kuwafanya wale ambao hawajaokoka. Nyimbo zangu ambazo nitakuwa naimba ziwagange mioyo wale ambao waliovunjika moyo.
Ziwasaidie angalau kuwafariji. Pia kuhusiana na kuimba na wasanii wakubwa au kuimba na kina nani, wasanii wote wakubwa nataka niimbe nao. Hata nani kama wa Mkambini, kakaangu Achumbo, dada Ivete, namkubali sana Chikito.
Hao ndio mbona wakubwa.
Nakubali sana.
Wengine wote hao unaona kama vile bado wapo underground, hawana sifa wala vigezo vya kufanya kazi na wewe.
Sijamaanisha hivyo. Ila umeniambia kwamba ambaye natamani wapo, siwezi nikawataja wote, ni wengi, lakini hao ndo nimewataja kwa sababu ndo wapo hapa.
Lakini kwa nini kwenye listi yako umeanza na Fisto Achumbo? Kuna nini kati yako wewe na Fisto Achumbo? Kwa nini usianze na watu wengine ukaanza na Fisto Achumbo?
Kwanza kaka, nyimbo zake zinanibariki na zina ushawishi mkubwa kwenye maisha yangu. Waga ananigusa yani, ndo maana naanza naye. Napendaga sana anavyofanya.
By the way, hakuna lolote ambalo labda lipo nyuma ya hili kati yako wewe na Fisto Achumbo?
Hamna, hamna.
Nahisi hata lingekuwepo ungesema hamna.
Hamna. Hamna.
Unajua wewe upo single na Fisto Achumbo sasa hivi ndugu yangu sijui, ila nahisi naye sitaki niingilie sana maisha ya watu, lakini nahisi naye inaweza ikawa ni hivyo. Labda by the way Fisto Achumbo akaja, kwa kuwa sisi wote tupo hivi, nilikuwa nahitaji ombi la mahusiano. Wewe kama unaweza kujibu kitu gani? Maana nyote tayari mnaifanya kazi ya Mungu.
Kwa hapo ni kipengele. Kwa sababu yule shaoa, ana mke. Kwa hapo itakuwa na ugumu sana.
Unajua mtu anaweza kuwa na mke lakini bado akawa na mahusiano. Unajua kuwa na mke haimfungi mtu kwamba ndo hawezi kuwa na mahusiano. No, no.
Hapana, yeye mwenyewe hawezi kwanza.
Hawezi. Kwa nini hawezi? Labda huvutii.
Hamna, hawezi kwanza, shaoa. Alafu ni mtu ambaye ni barua. Kwa analinda brand.
Analinda brand. Asante sana kwa maneno yako. Sema muda wangu umekuwa ni mdogo sana. Ningetamani kwa kuwa unadai kwamba unahitaji sana support, ningetamani uongee lolote ile ambalo linahusiana na swala la support kwa watazamaji wote wa Benety Media, maana tunaishi hatujui kesho yetu iko vipi. Pengine kesho yetu inaweza ikaanza, kesho yako inaweza ikaanza leo na kuendelea.
Ya mimi niseme tu shukrani sana kwa wanaonitazama. Mimi naomba tu support yenu kuhusiana na kazi yangu. Itatoka Jumapili tariki 21 mwezi huu masaa 1 kamili. Naomba tu support yenu kwa sababu sisi ni wasanii chipukizi. Tunaomba tu support yenu, linki kufikia, jaribu kusambaza na mtupushi zaidi, msituache. Ni kama hivyo.
Hiyo ni support ya nyimbo, support ya management.
Support ya management ni maamuzi. Wanaonitazama, atakayeamua kunisapoti, nipo tayari kufanya kazi.
Tayari kufanya.
Yeah.
Wewe ni mchakaji.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Nemani hapo umeenjoy. Hapa ni Benety Media, nilikuwa na bimdada ambaye anafanya muziki wa gospel. Moja kati ya madada ambao wanatuelimisha kiroho, tumkumbuke Mungu licha kwamba kuna maisha mengine nje ya haya maisha ambayo tunayaishi, na ndio maisha hayo ya kiroho. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka, dada, mama ambaye umesikiliza kipindi mwanzo mwisho, na imani hichi kipindi kimekuelimisha kwa namna moja ama nyingine. Nitakuwa sina mengi ya ziada. Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Zege, kwenye mic akiwa ni Jafri GK.